Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Iran imeipiga faini Marekani. Faini hiyo inatokana na vikwazo vya Kimarekani. Marekani imeiwekea Iran vikwazo vingi sana. Vikwazo hivyo vimeathiri mpaka sekta ya afya. Kuathirika kwa sekta ya afya kumepelekea wagonjwa wengi nchini Iran kukosa dawa wanazohitaji. Dawa hizo zinapatikana barani Ulaya, zinapatikana nchini Marekani. Lakini Iran inashindwa kununua dawa hizo kutokana na vikwazo hivyo. Matokeo yake, Wairani wengi wanazidi kuumwa. Na ugonjwa unaowasumbua Wairani unaitwa kipepeo. Ni ugonjwa wa kipepeo ndo unaozua kisa na mkasa. Ni Pars Reo News Agency wanaripoti kwamba mahakama moja nchini Iran imeiagiza Marekani kulipa takriban dola bilioni 7. Dola hizo ni kama fidia kwa waathiriwa wa ugonjwa wa ngozi wa epidermolysis bullosa, yani EB. Wagonjwa hao wako nchini Iran. Katika uamuzi wake siku ya Alhamisi, yani jana, mahakama ya haki ya mahusiano ya kimataifa tawi la 55 mjini Tehran ilisema kwamba serikali ya Marekani inatakiwa kulipa fidia ya dola bilioni 7 kwa wagonjwa wote wa kipepeo waishio nchini Iran, wagonjwa ambao hali zao zimezidi kuwa mbaya kutokana na vikwazo vya Washington kwa sekta ya afya ya Iran. Mahakama hiyo imesema kwamba vikwazo hivyo vya Marekani vimezuia wagonjwa hao kufikia baadhi ya haki zao za kibinadamu, zikiwemo za kujidhaminia usalama wa maisha na afya. Mahakama imefafanua kuwa taathira hasi za vikwazo vya Marekani dhidi ya Iran zimepelekea waathirika wa magonjwa sugu na magonjwa maalum kama vile wagonjwa wa kipepeo wakabiliwe na matatizo makubwa katika kujidhaminia dawa za kupunguza makali ya maradhi hayo. Katika miaka michache iliyopita, makumi ya watoto waliokuwa wakisumbuliwa na maradhi ya kipepeo walipoteza maisha kutokana na ukosefu wa dawa na vifaa vya tiba vya kudhibiti maradhi hayo nchini Iran. Athari mbaya za vikwazo vya nchi za Magharibi, hasa Marekani, dhidi ya Irani haziwaathiri wagonjwa wa ngozi ya kipepeo peke yake, bali pia wagonjwa wa thalasemia na watu wengine wenye magonjwa maalum pia wako katika hatari ya kupoteza maisha kutokana na vikwazo hivyo. Si vibaya kuashiria hapa kuwa kampuni moja ya Sweden ilikataa kutuma bandage za matibabu kwa wagonjwa wa ngozi ya kipepeo EB nchini Iran. Sababu waliotoa wa Sweden ni kutokana na vikwazo vya Marekani dhidi ya Iran. Karibu wagonjwa 1200 wa ugonjwa wa ngozi wa kipepeo nchini Iran wanahitaji haraka bandeji hizo za matibabu. Imekuwa ni kawaida. Ni kawaida kwa nchi ya Marekani, ni kawaida kwa nchi ya Iran kusumbuana. Vikwazo vya upande mmoja vinavyowekwa na Washington dhidi ya Tehran kwa lengo la kuidhoofisha nchi ile, japokuwa kwa 70% vimeshindwa, lakini athari zake zipo. Matokeo ya athari hizo ni kama inavyoonekana hapa, ni kama ilivyosemekana hapa, ni kama habari tunayoiangazia sasa hivi, kukosekana kwa baadhi ya dawa nchini Iran. Maswali mengi yatakuwa yanapita kwenye vichwa vya watu. Hata kwenye kichwa changu maswali hayo yanapita. Hizo dola bilioni 7 Marekani itazilipa kweli? Na hiyo faini je, inatambulika kimataifa? Irani itafanya fanyaje ili kupata fidia hiyo? Fidia kwa wagonjwa wa Iran wanaoathirika kutokana na vikwazo vya Marekani. Jibu lake tunalo sisi wenyewe. Jibu lake linaelea kwenye vichwa vyetu. Mfano mzuri unaweza ukachukulia kile kinachoendelea nchini Ukraine. Vita kati ya Urusi na Ukraine. Vita ile imesababisha nchi za Magharibi kushikilia mali za Urusi. Of course, si kwamba Urusi yenyewe kama nchi mali zake zimeshikiliwa, hapana. Mali zilizoshikiliwa ni mali za Warusi. Mali za Warusi zinaposhikiliwa, inatangazwa kwamba zimeshikiliwa mali za Urusi. Mali hizo zinapigwa mnada, zinauzwa. Marekani, Ujerumani, Ufaransa, Uingereza zimeuza mali za Warusi na pesa inayopatikana inaenda nchini Ukraine. Ukraine ni kama vile inapata fidia. Fidia hiyo inalipwa na Urusi indirectly. Ndo hicho hicho ambacho kitatokea. Ni kwa njia hiyo hiyo Iran itapata faini iliyoipiga Marekani. Mara nyingi katika senario kama hizi, Iran huwa inavizia meli za Kimarekani. Sio mara moja, sio mara mbili, na wala sio mara tatu kupata taarifa za namna hii. Hapana. Meli za Kimarekani zitakazokuwa zinapita katika maji ya kimataifa, maji yanayofikiwa na Iran, meli hizo zinakuwa hatarini kutekwa na Wairan. Wairan wakishateka meli hizo, wao wanajua nini wanafanya mpaka wanapata pesa wanazozitaka. Hata Marekani nayo imekuwa ikikamata meli za Kiirani mara nyingi sana. Sio leo, sio jana, na wala sio kesho. Marekani nayo itaendelea kukamata meli za Iran. Bahati nzuri, kama sio bahati mbaya, tunachojua kwamba kinalipa fidia ni meli, kwa sababu meli zinapokamatwa zinatangazwa wazi wazi, lakini yawezekana vipo vitu vingi sana vinavyokamatwa. Nashindwa kuamini kwamba kuna Wamarekani walioko nchini Iran wanaofanya biashara wakiwa katika nchi ile, kiasi kwamba mali zao zinaweza kushikiliwa, lakini angalau meli zinaweza kuzuiwa. Zikishazuiwa, labda zitapigwa mnada, labda kama zimebeba mafuta, mafuta yatauzwa. Mwisho wa siku dola bilioni 7 zitapatikana na wagonjwa wa kipepeo watalipwa fidia zao. Usinichukie mimi, ni habari halisi hiyo, ni habari toka nchini Iran.